Fanyeni kazi, acheni lawama. Kila uongozi mnalalamika, kila awamu mnalalamika. Jitafakari, tatizo ni uongozi, ni wewe. Kila awamu mna complain, kila hao watu wenu wanawashauri ujinga. Kwenye kila awamu walilalamika, tuwape nchi waongozi wao. Kauli fupi, fanya kazi. Yaani mwisho siku sio tunafanya kazi juu. Hakuna mtu anapewa za bure hapa. Mimi si pesa za bure, Mario apewa hela za bure, Jux apewa hela za bure, Dimbo zipa za bure. Fanya kazi. Mwisho wa siku ni kufanya kazi.
Na asiyefanya kazi na asifanyeje?
Asefa na asiyefanya kazi asile.
Asile.
Fanyeni kazi, acheni malalamiko. Usipokuwa na kazi utamwona mtu mbaya. Utamwona
Hatutakiwi kufikia hatua ya kutukaniana wazazi wetu.
fanya kuma la mamake kazi, acha malalamiko. Ukiwa una kazi utamwona mtu mbaya.
Haitakiwi kufika hatua kutukana matusi ya nguoni, kudhalilishana kwenye mitandao. Tunatengeneza kizazi cha ajabu sana.
Yaani tushakata sana viuno mpaka kuipata hii gari.
Unaambia watu, oh, fanyeni kazi. Hiyo kazi sasa kumpa mama yako ndo tufanye sisi kazi. Mama yako ana kazi gani? Mama yako wenyewe kazi hana. Unatuambia sisi fanyeni kazi. Kampe mama yako kazi afu sisi tufanye kazi. Wewe kumuona tajiri analala na mama yake? Oho. Usha kumuona tajiri analala na mama yake? Hiyo lazi. Mimi nimesoma bure. Serikali nimesomesha, nimesoma bure. Mpe mama yako kazi ndo tufanye sisi kazi.
Wakamba na Wameru wa Kenya hawanaga shepu, hawana makalio. Yaani wana makalio madogo sana kiasi kwamba ukimpiga kofi la makalio inalia cha kama screenshot. Yaani it sound like a screenshot sound, alright? Kwa hiyo wapambane watafute makalio, maana Diamond mimi napenda makalio. Napenda mwanamke ambaye anavutia, ana makalio mazuri makubwa, si unaelewa zile. Ukiangalia pisi zangu zote ambazo nimedeti nazo blaza ni zina makalio na sio makalio ya kubahatisha. Yeah, of course. Sio wanaanza kuandamana, sijui kutafuta, sijui kiongozi amefanya nini, kwenda kuharibu siasa za watu, badala uangalie kwamba makalio yako ni madogo kama nyanya mshenzi. Kwa hiyo hilo ni swala ambalo inabidi waliangalie sana sana na wapambane kuhusiana na hilo swala, itawasaidia kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Kwa hiyo ni ushauri wangu tu kwao, na sijui nisemaje, lakini nitaleta hela huko, nitasogeza Mloganzila hapo ili waweze kutengeneza. FMC ndo umeposti. Yes Rasta. Oya, mnifollow.
If you don't respect us Kenyans, hey, hizo mguu zako ndogo ndogo tutazivunja. Unacheza na sisi wa Kenya. Kenyans can build you and Kenyans can break you. They can wake up early in the morning and we are number one social media. Diamond, chunga, unaweza amka ukafunga Instagram, ukafunga YouTube, ukafunga TikTok, ukafunga kila kitu. Wakenya ndio kusema on social media all over the world, sisi ndio kusema. Imfikie, we are the king and queens of social media. Tunaweza amua anacheza, and Diamond makes a lot of his money on social media. Imfikie, we Kenyans, we are number one on social media. Be it Instagram, be it YouTube, be it TikTok, be it, we are number one on social media. Imfikie. We have the numbers. Dangote. Ati unabully Willy Paul mpaka Willy Paul analia. Nako kwa country yake. I saw Willy Paul crying. It is so wrong. Na Wakenya mkaivo ngangari. I saw Kenyans supporting that boy. Let us support ours. Hata kama ni mbaya, hata kama music za Wakenya sio nzuri. Let us now start supporting Kenyan music. We have supported this Nasibu ya kutosha. Mpaka hatuheshimu this Nasibu guy. Diamond, not even Diamond. Anaitwa aje Abdul. Abdul Nasib. Now tukome. And this is the last time you will come to Kenya to showcase your monotonous music. Your music sounds the same. It is about mapenzi.
Nothing new in Diamond's music. Bongo, kwanza tumechoka na bongo. Tumechoka na bongo.
Angry Tanzanian protesters have sent an intensive warning to Tanzanian artist Diamond Platnumz, promising him that they will come for his house, they will burn it down, they will go to Wasafi Records, they will burn it down because of his stance and being so vocal in supporting the Tanzanian president, President Hassan. They say they uplifted Diamond Platnumz to where he is, and they expect him to be the rightful voice of the people. If he wants to use that voice to suppress the people, the same people who brought him there will drag him back down to filth, leaving him with nothing to boast of. Is this a move to applaud, or is this a move to say, hey, this is not right? I'm going to be with you all in the comment section.
Wameirudishia ile Kennedy. Karibu mara tatu mara nne. Naiona hii Kennedy kachukua kampa. Basi. Sawa, ile refa jana alikuwa mchezoni. Alikuwa.
Yaani nimeingia tu TikTok, picha ya kwanza kuona napata ati Diamond banning. Wakenya washaripoti Diamond, akaunti yake imebaniwa. Ndio maana yake Watanzania wanaogopa Wakenya, washafanya Diamond hiyo kitu. Ala tena Wakenya kwa comment section wanasema ati Diamond mwenyewe akiulizwa anasemaje? Hiyo ndio comment Wakenya wanasema. Ati Diamond mwenyewe akiulizwa anasemaje? Yaani Wakenya yani wanafanyanga vitu zao wakitaka vitu tofauti sana. Comment zimejaa. Ati Diamond mwenyewe akiulizwa anasemaje? Aisee Wakenya.
Akaunti yangu imechukua. Watu 350,000 yani.
Hey, sasa hivi kuna kambale zinazolia kumbe. Nani kambale? Isi kambale. Ah, kumbe binadamu. We kijana vipi?
Ni
Nini tatizo?
Amechukua tena akaunti yangu TikTok.
Wamechukua tena akaunti. Mama yangu. Kwa wamekugusa panapouma kiufupi.
Hata sielewi.
Hey, hey, hey.
Ya kwanza amechukua.
Sasa ukiguswa panapouma ndo unagaragara. Sikiliza. Tokea huku kwanza. Mimi nikajua kambale. Nikajua kambale, nikana niita wavuvi huko wakuvue, kumbe binadamu. Pole sana, wamechukua nini?
Amechukua akaunti yangu.
Wamechukua akaunti yako ya TikTok. Pole sana, pole sana. Fungua nyingine, wakifunga fungua nyingine. Mungu atakupa milango ya baraka mingine.
Kweli.
Unaelewa? Sasa unagaragara humu, wavuvi wakipita hapa wakuvue wajue ni kambale. Pole sana kijana, wamekugusa panapouma.
Sielewi.
Pole sana, pole. Haya, nenda kafungue nyingine. Jamani, mforo ni kijana wa watu, wameshakuapua. Wamemgusa panapouma, anagaragara kama kambare hapa. Nikaita wavuvi, nikajua kambare, kumbe binadamu. Mforo ni kijana.
Simba ni arati peke yake. Okay? You don't come from your country, mahali ambapo hata huelewi Kizungu, alafu huyo bouncer wako anakuja kuanza kupiga watu makofi kwenye nchi ya ugeni. Na kama unataka matusi, twende comment section. Kwanza saa hii niko na njaa, my friend, I will rain on you.
Msanii maarufu wa Bongo Flava Naseeb Abdul anayejulikana kwa jina la sanaa Simba au Diamond anaripotiwa kuwa amejiweka mafichoni pamoja na familia yake katika hoteli ya Sarova Mombasa.